Wiki iliyopita virusi vya Ebola vilivuka mpaka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuingia nchini Uganda. Mwandishi wa VOA Halima Athmani alikwenda katika mji wa Bwera ambao virusi hivyo vimesababisha vifo vya watu wawili. Hali hiyo imesababisha kusimama kwa biashara eneo la mpakani. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mfanyi biashara Penge Kisa amekuwa akipeleka samaki kwa takriban miaka 15 iliyopita kutoka nchini Uganda na kuingiza mashariki mwa Kongo. Lakini wiki iliyopita Kisa anasema amefanya maamuzi makubwa kubakia nchini Uganda kwa sababu ya mlipuko wa Ebola ambao umevuka mpaka.
Kinshasa hatujue Ebola. Mesa tumefika hapa, utafika ku maduani na mkono na mkono na mkono, na hivi tunaingia hapa, nafanya siku 3 yenye Kongo kazi hakuna. Wanasema hivi Ebola inakuwa imestahili tuikale kwanja na mabanki yo zote zinafungana.
Dereva wa bodaboda Ayub Faruk anasema Ebola inamfanya awe na hofu ya kuingia nchini Kongo.
Kawaida si Wakongomani ndio wenye tunabeba zaidi zaidi, tunawatoa huku tunawapeleka Uganda, tunawavukisha hivyo hivyo kabisa. Sasa tusakuwa na kujishakia na ugonjwa wa Ebola. Sasa tunaomba, tunakosa kama mtatufanyia akili gani ya kutusaidia sisi kujichunga huo ugonjwa wa Ebola.
Mfanyi biashara wa Uganda Rafael Masereka anasema yeye na wenzake wanawaonya watu kutopeana mikono na wachuuzi kutoka DRC. Ebola inasambaa kupitia kukutana kwa majimaji ya mwilini kati ya mtu na mtu. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Uganda kinahusika na kuwafanyia uchunguzi wa kiafya watu wote wanaoingia nchini humo kutoka DRC. Lakini meneja wa tawi la Msalaba Mwekundu na Tukunda Primrose anasema hatari ni kwa wale ambao wanavuka mpaka kienyeji, ambapo ni rahisi kuvuka na hakuna ukaguzi unaofanyika.
So you don't know whether they've been in contact with a person.
Kwa hiyo ufahamu kama walikuwa na mawasiliano na mtu mwenye Ebola ambaye labda alikuwa anahudhuria sherehe fulani ya kitamaduni kama vile mazishi, au pengine kama alikuwa kwenye biashara na hivyo akagusana na mwathirika wa Ebola.
Wanajeshi wa Uganda wamepelekwa eneo la mpakani na wana mamlaka ya kukagua silaha haramu, lakini hawako tayari kukabiliana na ugonjwa, achana na kupambana na ugonjwa huo.
They will be vaccinated if
Watapatiwa chanjo kama tukifika huko waliko, lakini changamoto pekee tulionayo ni kwamba swali linakuja la kuwafuatilia, jambo ambalo hivi sasa tunalifanyia kazi.
Kwa sababu mara unapopatiwa chanjo tunahitaji kukufuatilia kwa muda kuhakikisha kuwa inafanya kazi vizuri na huna matatizo. Wafanya biashara kwenye mpaka wa Uganda na DRC wanaweza kuwa na matumaini kwa hatua za kutosha zinachukuliwa kusitisha kusambaa kwa Ebola ili maisha yaweze kurejea kama kawaida. Khadija Riami, VOA, Washington.